Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho nadhani utakuwa unakumbuka kabisa kwamba Harmonize bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao katika wasanii ambao wamepiga tattoo nyingi sana mwilini mwao, basi Konde Boy bwana ni mmoja wao. Umeona eh? Jamaa ana tattoo mpaka miguuni. Umeelewa eh? Na sio tu miguuni. Huyu hapa naweza kusema kwamba kwa wasanii ambao ni ma celebrity wakubwa hapa Tanzania, Harmonize ndiye msanii pekee ambaye amethubutu kuchora tattoo usoni, kitu ambacho hakijawahi kuonekana before. So kabla hatujafika mbali bwana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Make sure una subscribe na kubonyeza kengele ili kila tunapopandisha update mpya kuhusiana na vitu ambavyo vina trend huko mitandaoni unakuwa wa kwanza kabisa kupata hizo habari. So tukirudi kwenye topic ni kwamba mtu mzima Konde Boy bwana ameonyesha kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wana expect, lakini pia vile vile hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize kinaweza kikawa kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri huyu jamaa yuko serious kwamba hakuna kurudiana tena na Kajala. Maana sasa itakuwa ni mchezo na itakuwa ni drama na comedy. Kwa sababu hata hapo before ni kwamba Harmonize alicholaga ile tattoo ya K kwenye shingo yake, alafu baadaye walivyoachana tu akaenda kubadilisha Kenya, akamalizia akaandika Konde Gang. Lakini this time around ni kwamba ana tattoo fulani hivi kwenye kidole ambayo inamuhusu pia Kajala. The same thing applies pia. Kitu kingine ni kwamba alichora tattoo ya Paula pamoja na Kajala mwenyewe, yani Kajala na binti yake. Kuna tattoo fulani hivi ya kipindi kile ambapo Paula bado binti mdogo, hiyo ndo aliyoichora zile sura zao zote mbili katika mguu wake. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana walishangazwa au walishtushwa kwamba huyu jamaa inakuwaje, yani akipenda anajiachia hivi, yani anajisahau kabisa kiasi kwamba afikirii kwamba kuna vitu waga vinatokeaga sometimes, waga mambo yanatokea kwamba you never know, you know. Unajua bwana, huwezi ukaweka guarantee kwamba utakuwa na mtu fulani daima, hususan sio kwa karne hii hapa ambayo tunaishi sasa hivi. Sasa hivi mambo kidogo yamebadilika bwana, unaweza ukawa na mpenzi leo, kesho kesho kutwa usiwe naye. Sasa the same thing applies pia nadhani kwa upande wa Harmonize, yeye labda kuliconsider hilo swala, jamaa huaga akifall in love huaga anajisahau kabisa. So akaenda kujichora tattoo ya sura ya Kajala pamoja na mwanae Paula katika mguu wake. Umeona eh? So ile ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ile ilikuwa ni bold moves ambazo watu wengi sana kiukweli walishtuka na kushangazwa na kitu ambacho Harmonize alikuwa amekifanya. Sasa baada ya kuachana hawa wawili tena kwa mara nyingine ni kwamba ile tattoo imebaki mwilini kwa Harmonize. Umeona eh? Ile tattoo imebaki mwilini kwa Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana kiukweli wamelidiscuss sana hii issue, wakasema kwamba imekuwaje sasa mwana kama ameachana na Paula na ameachana na Kajala, imekuwaje sasa jamaa tena amebaki, yani anaishi vipi na ile tattoo, unaelewa? Yani anaishi nayo vipi? Generally ni kwamba Harmonize watu walikuwa wanajiuliza anaishi nayo vipi, na ameamua bwana kufanya maamuzi yale yale ambayo yalikuwepo hapo aliyoyafanya before, kwa sababu watu walivyoona kwamba Harmonize kama bado ana uwezo wa kumudu kubaki na ile tattoo, it means kwamba labda ana hope kwamba wanaweza wakarudiana. Umeona, kwa hiyo watu walikuwa na ile hope kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize na Kajala hawajaachana, au kuna uwezekano kama hata kama wameachana basi kuna uwezekano wa hawa wawili kurudiana. Umeona, lakini kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba ameamua kwenda kuifuta ile tattoo. Umeona, ameamua aende akaifute ile tattoo ya Kajala na Paula kwenye mguu wake wa kulia. Umeona eh? So ameamua kwenda kuifuta. Kitendo ambacho amekifanya Harmonize kwenda kuifuta ina maana kwamba hakuna hope, yani hakuna kabisa matumaini ya hawa wawili kuja kurudiana tena. Labda wanaweza karudiana lakini sio hivi karibuni, lakini watakuja kurudiana labda huko baadaye, lakini sio anytime soon. So Harmonize bwana ameamua afute, na jinsi alivyoifuta ni very brutal, yani ukifikiria vizuri bwana kwa sababu tattoo yenyewe ilikuwa ni kubwa na zile ni sura za watu. Ingekuwa ni herufi kama K angeimalizia labda Konde Gang au kwa mbali au vyovyote vile, sentence yoyote ile angeiandika pale, lakini hii ni sura. Sasa sura bwana, kuzifuta ni ngumu, huwezi ukaweka majini ukaziharibu zile sura zionekane kama majini au nyani au nini, ni ngumu. So jamaa ameenda kusiliba wino, kwa hiyo sasa hivi amekuwa kama ana likovu fulani hivi jeusi. Kiukweli imekuwa mbaya. Kusema ule ukweli ni kwamba imekuwa mbaya. Yani Harmonize bwana ameichora, yani ameichafua ile tattoo, imekuwa mbaya kama unavyoona hapo katika video. Nadhani mwenyewe utakuwa umeelewa kabisa kwamba imekuwa very obvious. Umeona? So page tofauti tofauti zimeposti kuhusiana na hilo.
Wameeleza hapa. Kwa mfano kwa jamaa amesema hii tattoo mbona kama vile imefutwa kwa hasira sana, ameuliza hivyo. Maana kweli kama nilivyokuambia ni kwamba ile tattoo ilivyofutwa imekuwa mbaya kweli kweli. Yaani hapa kitu ambacho Harmonize angekifanya ni kwamba angeongezea pale iwe hata mawingu. Umeona mawingu, au angeweka moto, tattoo ya moto pale juu. Umeona kidogo ingeficha ile tattoo ya mwanzoni. Umeona angeikava kihivyo, lakini kwa jinsi alivyofanya bwana ni kwamba amesiliba mawino mengine juu, kitu ambacho kimefanya kweli aonekane kama ana kovu hivi kwenye mguu wake wa kulia. So page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba Harmonize amefuta tattoo ya picha ya Kajala na mwanae Paula aliyokuwa amejichora mguuni kwake. Umeona kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika bwana kumekucha, Harmonize ameamua kumsahau Kajala mazima. Harmonize ameamua kuishi single na ameamua kabisa kutomfikiria Kajala tena, maana ameamua mpaka kufuta picha ya Paula na Kajala. Ujue kabisa ameamua kuwa single kabisa. Ila tu kitu cha kukumbuka ni kwamba Harmonize alimlilia sana Kajala na kutumia gharama nyingi ili mradi tu arudiane naye, yani warudiane na Kajala, na kununua zawadi ya gari kwa ajili tu ya Kajala, na akajichora tatuu ya Kajala. Ila leo hii anaweza kujua ni hasara zote alizopata na sio faida. Hivyo basi amefuta kumbukumbu zote za Kajala alizokuwa nazo kichwani mwake. Umeona bwana? Lakini page kama nilivyokuambia hii imekuwa ni bonge moja katika story ambazo zimetrend sana, hii ni mojawapo. Okay? Kuna page zilizoposti ni nyingi na najitahidi hapa kusomea almost page zote ambazo zina hit huko mitandaoni. Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana kiukweli tattoo imeshafutwa jamani. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana hatimaye tattoo imefutwa ya Kajala na Paula katika mguu wa Harmonize. Bwana kumekucha, Harmonize ameamua kuwasahau hawa wawili jumla, yani mazima. Okay, page nyingine amesema kwamba Hamo amefuta tattoo ya Kajala na Paula. Akaelezea hapa kwamba mwimbaji Harmonize amefuta tattoo ya picha ya aliyekuwa mpenzi wake Kajala na mtoto wake Paula iliyokuwa imechorwa kwenye mguu wake wa kulia. Kwenye video mpya aliyoiweka Instagram imeonyesha kwamba tattoo hiyo imewekewa wino mzito juu yake ukiwa umewekwa juu ya tattoo hiyo au ni tattoo nyingine ambayo bado haijachorwa vizuri juu ya tattoo ya Kajala na Paula. Unaona bwana? Okay. Page nyingine hapa pia wameripoti the same thing ukiwa wameandika kwamba star wa muziki Harmonize ameonekana akiwa amefuta tattoo ya picha ya alikuwa mpenzi wake Kajala pamoja na mtoto wake Paula ambayo alikuwa ameichora kwenye mguu wake wa kulia kupitia video aliyoishare katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaimba wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Single Again. Ukitazama vizuri katika mguu wake utaona mguu wake ambao alichora tattoo ya sura hizo za Kajala na Paula, utaona kuna tattoo nyingine ambayo imechorwa juu yake. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So it's official, Harmonize amefuta tattoo ya Paula na Kajala ambayo alikuwa ameichora mguuni mwake. Hii pia inaonyesha kabisa kwamba anajuta kwa yote yaliyotokea. Also ni kwamba hakuna tena matumaini ya wawili hawa kuwa pamoja. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na uamuzi ambao ameuchukua Harmonize. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.